Kuna kanuni kuu mbili tu kuna kanuni tatu tu za mapenzi. Na ili mapenzi yoyote kwenye maisha yako ya mahusiano, kuanzia kwenye uchumba hadi kwenye ndoa yako, ili usije kuteseka na mapenzi, ili mapenzi yasije yakakusumbua, yakakuumiza, au ukaja ukaingia kwenye kundi la watu ambao wanakunywa sumu, wanajinyonga, au wanakuja kukata tamaa kabisa ya kupenda, lazima uzingatie kanuni hizi. Kanuni ya kwanza kabisa ni kanuni ya mbwa na mfuga mbwa. Kwamba nikiwa na maana gani? Mtu yeyote ambaye unakuta umempenda au mtu ambaye unakuta yuko karibu, mfano ni kama mfano wa wewe unafuga kitu fulani. Let's say umesimama uwanjani, ukiwa umesimama uwanjani, ukiwa unafuga mbwa au ni mbwa wako umesimama naye uwanjani, yule mbwa ukimkimbiza yeye atakimbia, lakini wewe ukikimbia anakimbia, anakukimbiza. Nikiwa na maana gani? Mpenzi yeyote uliye naye, mpenzi awe mwanaume awe mke, kwenye mahusiano au kwenye ndoa au kwenye uchumba, yeyote ambaye unamfukuzia, unamng'ang'ania, unamlazimisha, unapoteza muda kwa ajili yake, yule mtu atakukimbia zaidi. Lakini yule unakojitoa, yani una relax, una chill, unaishi maisha yako, unajipendezesha, unaboresha maisha yako, una focus kwenye mambo yako, yule mtu utamchanganya, atakuwa na kufuata na kukuandama kila mahali. Lakini kanuni ya pili ni makundi mawili. Kuna kundi la fedha na kuna kundi la magonjwa na mikosi. Watu wengi wakikwambia uchague, utachagua pesa badala ya mikosi na magonjwa. Lakini ukiulizwa ni kundi gani ambalo huwa linawakuta watu wengi, bila shaka ni la magonjwa na mikosi. Kwa nini? Ni kwa sababu kitu chochote hapa duniani unachokipenda sana, kile kitu kitakukimbia na kuchukia. Kitu kile usichokipenda, usichokijali, yani unachokiona cha kawaida, kile kile ndo kitakachokuandama. Watu wengi wanapenda pesa, ndo maana zinawakimbia. Watu wengi hawapendi mikosi na magonjwa, wala hawataki kuvisikia. Hicho hicho usichotaka ukisikia ndo kitakachokuandama. Na wewe ili uteke akili ya mpenzi wako, mtengeneze muone kama magonjwa na mikosi, yani mweke mbali, mfanye, kwa sababu unapomng'ang'ania jua ni maumivu. Mapenzi yako hivi, unachoking'ang'ania kile, mapenzi unayong'ang'ania yanageuka kuwa ni mwiba, yanageuka kuwa ni maumivu. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kumgeuza kama magonjwa na mikosi, ili umweke mbali na kumwona wa kawaida, ili yeye aanze kuandama. Kwa sababu ukimpenda tu, ukimweka ndani ya moyo wako, yani kwenye ulimwengu wa mwili anaondoka. Lakini usipomweka kwenye moyo wako, kwenye ulimwengu wa mwili atakukimbilia na atakuandama kila wakati. Lakini kanuni ya tatu huwa ni kanuni ya mgeni na mwenyeji. Kwa mfano, ukiwa upo nyumbani kwako na watu wawili wanakuja kwako, mtu mmoja anatoka mbali, labda nchi jirani au mkono wa jirani, lakini mwingine ni rafiki yako wa karibu ambaye huwa anakupa, hata anakusaidia chumvi, anakusaidia pesa, anakusaidia kitu chochote. Wale watu wanapokuja kwako nyumbani kukutembelea, utakayempa heshima kubwa ni yule wa mbali, bila kujali anakusaidia au hakusaidii. Lakini yule wa karibu, hata kama anakusaidia, utamuona wa karibu sana kwenye maisha yako. Ni kwa sababu sisi wanadamu huwa tuna shauku, tuna mahaba, tuna mapenzi, tuna uchu na kitu ambacho kiko mbali na kinaelekea kupotea. Hapo hapo ndo kuna connection ya mtu maiti au ambaye ameshafariki dunia na mtu ambaye ni mgonjwa yuko hospitalini au ambaye bado unamuona. Mtu ambaye ni wa kawaida bado unamuona hata kama hajafa, na maana unaweza usimsaidie, umuone wa kawaida, muda mwingine umpuuze. Lakini watu wakisikia msiba umetokea, kila mmoja utashangaa atachangia, kila mmoja atashangaa ataguswa, oh, mara nilimpenda sana, mara nini. Unashangaa hivi, ina maana maiti ndo anapendwa? Kumbe kitu chochote ambacho kinaelekea kupotea, kuondoka, hicho hicho ndo huwa kitamu na kina thamani kwenye maisha ya mwanadamu.